Mwingine sijui kama ni simu yake, lakini kwa hekima anasema kwa mfano nisome kama ilivyoandikwa. Gilo anasema kwa mfano yuko kijana mwanamke, katika uchumba ule wa mahusiano yale wanakuwa na kushauriana juu ya mambo au kupanga juu ya mambo yao ya baadaye, lakini kila akimwambia labda mama yake, akiwaambiana mambo, anasema hebu subiri nimwambie mama, subiri nimwambie baba. Sasa hii anasema sasa hii inakuwa ni issue ya familia yangu na wewe, ama inakuwa issue ya mimi na wazazi wako? Maana kila kitu lazima amwambie kwanza baba na mama. Hilo limekaaje? Hilo ni swali ambalo limetolewa. Na akamalizia kusema, je, uchumi ni kigezo cha kufanya mtu asioe ama kuolewa? Yaani ameandika tu in one.
Swali gumu kiasi fulani. Mimi nadhani na huyu anayeuliza kitu kama hicho, sidhani kama anauliza kwamba tayari ni mke na mume. Nahisi tu kwamba labda ni uchumba, kwa sababu hapa tunaongelea kwenye uchumba.
Yeah.
Kwa sababu kama ni mke na mume huwezi ukafanya kitu kama hicho kwamba mnakubaliana wawili alafu anasema ngoja nikamuulize mamangu au babangu. No, hiyo kwa mke na mume hapana. Kwamba nyie ni maisha yenu wawili mnakubaliana nini. Lakini kama kwenye uchumba mtu ukimwambia chochote anakuambia ngoja nikamuulize baba au sijui au nimwambie mama yangu, no. Kwa sababu maisha yanaenda kuwa yenu wawili, lazima muwekane sawa. Ndio kile kitu tulikuwa tunasema hapa uwazi, lazima muwekane sawa. Bwana, hichi kitu ni chetu wawili, maisha yanaenda kuanza sisi wawili. Kama kitu kiko ndani ya uwezo, labda iwe jambo kubwa sana, sijui ambalo unaona kwamba mzazi lazima nimshirikishe, lakini kitu ambacho mnakiplani kwa ajili ya nyie wawili, alafu kila kitu baba na mama, mimi nadhani sio sahihi sana.
Labda niongeze hapo, mchungaji alifundisha, wakati anafundisha mimi kuna mambo yalikuwa yananijenga. Alisema mambo haya huingia ukiwa kichwa pia kimepevuka, kwamba una uwezo wa kufanya maamuzi mwenyewe ukapangilia mambo. Sasa ikitokea mtu bado anataka akaulize, manake kwa namna fulani bado kupevuka hakujakaa vizuri, hajaweza uwezo wake wa kufanya maamuzi ya future yake haujakaa vizuri. Kwa hiyo hiyo kwa kweli ni changamoto. Nadhani hata kama umeshapata uhakika, basi una kazi ya kumjenga huyo mtu kukomaa kimaamuzi ili muwe mnafanya vitu vyenu wenyewe.
Umeuliza kipengele cha pili, je, uchumi ni kigezo cha kuoa au kuolewa?
Ndio.
Mimi nadhani katika maisha uchumi sio, yani kujipanga lazima, kwa sababu unajua ukianza maisha ni maisha ya watu wawili. Huwezi ukasema ninaoa alafu mnafika hapo mnaangaliana hamna kitu. Lakini kuna kile kingine kwamba labda weza kwa kina kijana wana uwezo au kijana ana uwezo, dada hana au kwao wao hawana kitu. Hicho sio kigezo cha kusema kwamba mimi huku ni maskini siwezi kuoa, au we mdada mkaka kwamba hana chochote ukaanza kusema wale maskini sisi tuko vizuri, kwa hiyo bwana siwezi kuoana naye. Hapana, maisha ni Mungu anatoa. Wewe unaweza ukaolewa na mtu asiye na kitu kabisa, lakini kuanzia hapo wewe tayari umeshampenda kwa moyo. Nitoe mfano, mimi kipindi tunachumbiana, yani amenichumbia kipindi yeye ana mwaka wa tatu anamaliza, mimi ndo nimeingia first year, yeye mwaka wa tatu anamaliza. Kwa hiyo ukishamaliza mwaka wa tatu huna kazi, unasubiri kama ufanye application upate kazi. Kwa hiyo alibaki chuoni, maana huwezi kurudi nyumbani, mtu umesoma IT, kwao huko Songea, IT unaenda kuitafutia wapi kule? Lazima ukae mazingira ambayo unaweza ukafanya application za kazi. Kwa hiyo alibaki chuoni, hana chochote. Sasa umemaliza chuo afu mtu mzima utategemea wazazi. Mimi nilikuwa nachukua kwa sababu najua nimempenda kwa moyo, sijali kwamba huyu kaka gani, maana kuna ile wengine wanategemea kwamba ukipata mchumba unataka yani akuwezeshe. Yani unajua kuna watu wako hivyo, sijui kama kizazi hichi sijui ndio kipo hivyo kweli, kwamba ukipata mchumba unajua kwamba yeye ndo vocha, sijui yeye ndo nini, yani ndo kila kitu, ni kama ATM unamtegemea. Hapana, kama umeshajua huyu ni mtu wangu wa kufa na kupona, yeye sio ATM. Pale ambapo wewe unacho unamwezesha, pale ambapo hauna wewe atakuwezesha. Kwa Ana chochote. Mimi sasa ni first year napata bumu na ninapata hela ya kwenda field. Nilikuwa nagawa hela ya kwangu ya field, niende na hela nusu nimwachie, maana ataishije sasa? Hana. Kwa hiyo ningesema kwamba tu shauri yake si ndio mwanaume, hapana. Kwa hiyo hicho kigezo cha uchumi kwamba ye, maana kipindi hicho mimi ningesema sasa mwanaume gani huyo hana chochote, mimi bwana bwana naachana naye. Nilikuwa nakuja mpaka nyumbani ameshaishiwa na wakopa wadogo zangu hela, lakini anatuma kwa sababu unajua anaishije. Anaishije. Kwa hiyo sikujali kwamba mimi ndo aniwezeshe. Kwa hiyo pale ambapo unaona uchumi wa mwenzako hauko vizuri, lakini wewe uko vizuri na unajua kwamba huyu ni mtu wangu, usione kwamba mimi mwanamke nitamwezeshaje. Unaweza hata kuna watu wengine huwa wanafanya kabisa, najua sasa huyu ndo ananioa, lakini bado hali yake haijakaa vizuri. Kwa hiyo mambo ya Mungu bwana yana wakati, hujui ni wakati gani huyo mtu atafanikiwa. Hali yake haijakaa vizuri na bado anapambana. Analeta kama ni yeye kaja kaleta, lakini amemwezesha, ni mtu ambaye anampenda. Sikile atafanyaje sasa? Mimi nampenda, lakini namwezesha. Kwa hiyo uchumi usikufanye wewe iwe kigezo cha kusema au kaka pambana, kama yuko mwenzako yuko vizuri, ni kitu cha kuongea bwana, tuna nani, tutaishi pamoja. Wewe uko vizuri, ni kitu cha kukaa na kukubaliana, jamani, mimi hali yangu sasa hivi iko hivi, kwa tutafanya. Ndio mambo tunaikaa kudiscuss. Sasa sisi wapendwa tuna discuss nini? Mkikaa kudiscuss ndio vitu hivyo mna discuss. Sasa mimi hali yangu sasa hivi ni hivi, unaweza akakupa ushauri au akasema mimi kwa sababu iko hivi, nina hichi, ngoja nifanye hivi, tujiwezeshe, alafu Bwana atatupa mlango huko baadaye.
Sisi Wakristo kuzini ni dhambi, si ndio? Na tunashauriwa tusifanye tendo la ndoa kabla ya ndoa. Nitafanyaje basi pale ambapo nakuta mwenzangu baada ya ndoa ana matatizo kwenye tendo la ndoa, si ndio? Hana uwezo wa kumlisha mwenzake kimapenzi. Nitafanyaje? Na kuzini ni dhambi? Na ningejuaje basi? Kwa sababu hata kabla ya ndoa hauja nini, si hujaonja, lakini ndio hivyo. Sisi nitafanyaje? Na ni dhambi kuzini? Nasema na kilichounganishwa na Mungu hakiwezi kutenganishwa. Yeye akasema haiwezi kuvunjika. Ni swali hili, kikaratasi hichi hapa.
Mimi napenda kuchangia sehemu mbili katika maswali yaliyoulizwa. Cha kwanza ni pale ambapo unaambiwa, je, kwenye mahusiano kuna kuwepo hakuna kugombana? Siwezi kusema kwa asilimia 100, lakini kwa asilimia 99.9 hakuna watu waliokamilika direct, hata marafiki ambao always wako perfect hakuna. Kwa hiyo katika ishu ya watu kugombana ipo na sio kidogo, ipo sana.
Ya kimungu. Tusisikilize ya duniani, yatatupotosha kabisa. Mwisho wa siku ndo unaambiwa kwamba usiuziwe mbuzi kwenye gunia. Kwa hiyo hayo sio mafundisho ambayo yanafaa, ni mafundisho ya kipagani kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuangalia forum kama hizi, ndizo zenyewe ambazo zitatuletea manufaa na tutaweza kujengeka na hatimaye tutakuwa na relation nzuri za kimungu na ndoa nzuri ambazo zitasimama zenye furaha na kuendelea kuenjoy kama sisi tunavyoenjoy. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Kusema ukweli, deep from my heart ninawapenda tu kwamba ninyi ni vijana. Nina binti wa miaka 7 na kijana wa miaka 6. Kila ninapo, most of the time nawawaza na nawaza maisha yao ya ndoa. Ninatamani hata kipindi mchungaji anafundisha hapa nilikuwa namwaza binti yangu. My girl is beautiful, lakini pia yani yuko composed. Mungu amembariki yule mtoto wangu. Ni maombi yangu asipate jambazi fulani hivi. Unaona, asipate kibaka fulani ambaye atakuja. Lakini kijana wangu yuko quick kama mimi hivi nilivyo, lakini ana moyo wa upendo. Sitamani apate binti atakayekuja kujeruhi moyo wake. Natamani Mungu ampe mtu ambaye atakuwa sahihi. Watu ambao watakuja, kama ni mume atakayemwoa binti yangu, akija kwenye familia yangu awe ni kijana au ni mtoto wetu wa kiume. Atakayekuja kumuoa, kuolewa na binti yangu na kijana wangu, Awe ni binti yangu. That's my desire, that's my prayer kwa ajili ya watoto wangu. Kama mtaturuhusu, mimi na hawa watumishi wa Mungu na hawa watumishi wa Mungu, we want to bless you kwa maombi. We want to pray for you. Mungu awaongoze. Bwana sifiwe. Mungu awasaidie. Kama kuna namna umefanya kosa, Mungu anaweza kutangaza msamaha kwako na anaweza kukupa hatua nyingine. Na leo unaweza ukacancel hayo mahusiano ambayo unajua yalikuwa ni mahusiano yasiyofaa, na Mungu akakupa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. We want to bless you with a word of prayer kama mtatupa nafasi. Inawezekana alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Mambo haya ni mambo ya imani na Mungu anataka umwamini. Kama unasikia moyoni mwako unasukumwa kwamba unahitaji maombi haya, Bwana imarishe hatua zako, usikwame mahali popote. Njoo hapa mbele, tutaomba pamoja na wewe. Unaweza ukaona sio muda tayari. Kama sio muda tayari, uwe huru kabisa kubaki hapo. Maybe wakati ukifika, hilo jambo litakuja moyoni mwako kama urgency. Lakini kama unafikiri it's urgency kwako, njoo hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Bwana kuimarishe, Bwana kusimamishe, Bwana kuongoze. Kama kuna namna ambavyo umekosea, Bwana kusaidie, akupe mwanzo mpya. Lakini kama hujakosea ila unatamani hatua zako, Bwana ziongoze. Njoo hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Yote yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Yote yote, oh yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Tutaomba pamoja na watu hawa. Let's pray with these people. Bwana awasaidie, Bwana awategemeze, Bwana awawezeshe, Bwana avunje kila kiu, Bwana awatenge, awatenge na ulimwengu, awatenge na uharibifu wa adui, aifanye safari yenu kuwa njema, awape hatua katika maisha, awape wenzi aliowakusudia katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo tukiwainua watumishi wako hawa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, tukivunja roho zote za udanganyifu, kila mawazo maovu na ushawishi wa giza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Bwana wa miujiza.
The grace of God. The grace of God.
Binti huyu
The grace of God.